To test the faith. Wito wa kujaribu imani. Hii ndio inakuwa jambo hatari kabisa kwangu na kwako, lakini ni jambo ambalo lazima litendeke. Imani lazima ijaribiwe. Na kwa upande wa leo ni wewe na mimi ndio tunakuwa kwenye position ya kuijaribu. Usiitumie kama haijajaribiwa. Itakuwa na matumizi tu kama imejaribiwa. A call to test our faith. It's a call to put our faith into test. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, fungua fahamu zetu ili tupokee neema hii wakati huu, kwa sababu ni wakati wako kusema nasi, na utujalie kuitikia sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina. Daniel 1, sura ya kwanza ya Danieli, soma aya ya 5, halafu uruke usome aya ya 8.
Neno la Mungu linasema, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Inasema he ordered, mfalme alitoa order ya diet. Alitoa order. Aha.
na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
Ndio. Miaka 3 akaagiza walishe hivyo miaka 3,
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
ndipo waweze kuwa qualified katika afya ya miili yao. That is King Nebuchadnezzar. Aya ya 8
Neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
nasema, but the king ordered Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego. They are popular names ambayo hawajawahi kuyatumia hawa vijana. Utakuja kuona jioni. Danieli, Anania, Mishael na Azaria. But wakaazimu moyoni, not to do what? To defile themselves. Wakaazimu hawatajitia na unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Oh. Kwa nini hoja ya unajisi inakuja hapa? Hebu soma tena aya ya 10.
Aya ya 10, neno la Mungu linasema, mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa Bwana wangu,
Nasema, akamwambia, mimi namuogopa Bwana wangu, mimi naogopa.
Naogopa msipokula, naogopa. Najua matokeo. Aha.
Mfalme aliyewaagizia nini chakula chenu na kinywaji chenu?
Ndio. Maana ndiye aliyetoa hii order kwamba hii ni chakula mtakachokula na hiki ni kinywaji mtakachokunywa. Ninaogopa mimi. Na akaeleza anaogopa nini? Malizia usikie.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Maana kazi ya chakula hiki ni mvae, afya zenu zikae vizuri. Na asipoona hicho, shida haitakuwa miili yenu, shida itakuwa ni mimi. Halafu akasemaje?
Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Kuhatarisha kichwa maana yake nitauawa. Ashpenaz was very sure kwamba Nebukadnezar ni nani. Huyu Ashpenaz sio Mwisraeli huyu. Huyu ni Babeli. Na amekaa na huyu mtu kwa muda mrefu na anamfahamu. Hana mzaa anapotoa oda. Halafu mtu hakutekeleza. Kwa hiyo anasema ninaogopa kwa sababu hii ni hatarishi kwa uhai wangu. Daniel alipoona hivyo akajua, yeah, you mean it kabisa. Sasa kwa nini alisema vile? Rudi tena ile aya ya 8. Kwa sababu Daniel alikuwa very specific na hao wenzake watatu. Very specific. Wakati wanamwambia Ashpenaz, hebu soma usikie.
Aya ya 8 neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Inasema Ndio.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Alipokuwa anaomba kwa huyu towashi ruhusa, hakusema miili yetu sisi ina matatizo ya aina hii ya chakula, hatupati usingizi, mwili una react, una allergy. No, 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 no. Alisema hatunaomba tusile kwa sababu tukila tunanajisika. Sasa ninasema ujue nini maana ya kunajisika. Ndio maana Ashpenaz anasema ninaogopa mimi. Daniel represent a religious issue kwa huyu Ashpenaz, issue ya kiroho ndio aliyoileta. The only reason why not eating and drinking from the king's table. Yaani hajasema bwana miili yetu sisi huwa ina shida na vyakula hivi. Sikiliza Ashpenaz, sisi kwa dini yetu, uhusiano wetu na Mungu, hatutakula. Biblia inaeleza kwenye Zaburi 77 na ile aya ya 13, kuna baadhi ya aya ambazo huwa tunazisoma, lakini naamini huenda Bwana ataziunganisha hizi dot leo katika ni nini zina maana yake. Zaburi 77 na aya ya 13, hii ni aya inayotoa mtasali wa what is salvation. Hebu soma usikie.
Zaburi ya 77 aya yake ya 13 neno la Mungu linasema, Ee Mungu, njia yako ii katika utakatifu.
Inasema ndio njia yako ii katika utakatifu. Kiswahili imetumia neno utakatifu, Kodesh, that's the Hebrew word. Lakini haizungumzi hasa utakatifu, ile inazungumzia sanctuary. Ndio maana kama una English versions ukaona wametumia neno sanctuary, not holiness, kwa sababu utakatifu na sanctuary wameinterpret Sio translate. Translation wangeweka hii katika patakatifu, lakini wameinterpret kwa sababu patakatifu panaleta utakatifu. Kwa hiyo wakati wao Kiswahili wametumia neno utakatifu kwa sababu wametoa maana, interpretation, badala ya kufanya translation, kufasiri. Na sisemi wamekosea, kwa sababu kuna wakati wana interpret badala ya kutranslate katika version mbalimbali, na sio tu Kiswahili, hata katika lugha za Kiingereza na zingine. Wanajikuta kuwa badala ya kuwa tafsiri wanakuwa interpreters. Na hiyo ni kazi sio rahisi. Unajua, wakati fulani kama mko hapa, mko wawili ama watatu, mnafundisha ama mnahubiri, ama mmoja anafundisha kwa lugha hii, mwingine anapeleka kwa lugha hii. Wakati fulani unasikiliza, unamuona mtafsiri anahama kwenye kutafsiri, anakuwa kwenye kuinterpret. Kwa mfano akisema labda hapa amesimama ni wa kike ndiye anahubiri, afu mimi natafsiri, akasema niliolewa mwaka, anasema mimi na mume wangu, I and my husband. Sasa huyu ambaye anaye tafsiri ni mwanaume. Sasa yeye anahama kutafsiri, anakwenda kuinterpret. Anasema saa nyingine anasema yeye na mke wake na mume wake. Hapo hujatafsiri. Kwa sababu wewe hapa sio mtu mwingine, wewe hapa ni yeye. Ndio maana yake unachofanya unageuza kwenye lugha hii. Sasa unaposema yeye, unajiondoa kuwa yeye. Yaani unasema yeye na mume wake. Kama unatafsiri utasema mimi na mume wangu. Come on. Unaweza ukafikiri, unafikiri ni kazi rahisi kutafsiri? Saa nyingine unaona mtu anahama anatoka kwenye utafsiri. Nilipokuwa mtoto nilikuwa mkorofi, alipokuwa mtoto alikuwa mkorofi. Hapo hujatafsiri. Wewe hapa hupaswi kuonekana. Ni kwa sababu tu hatuna room na teknolojia. Huyu mtafsiri asingelipaswa kuwa hapa, alipaswa kuwa kwenye room huko ndani. Ila kwa sababu na yeye yuko hapa, anafikiri na yeye ni mhubiri, ni mtafsiri. Kwa hiyo inatokeaga mara nyingi. Sasa hapa wanasema njia yako Bwana i katika utakatifu. Wame interpret lile neno Kodeshi ambayo inamaanisha the sanctuary, the holy place. Anazungumzia eneo ambalo liko limetengwa kwa ajili ya makusudi matakatifu. Kwa hiyo ingetafsirika kwa Kiswahili, njia yako i katika patakatifu pako, in his sanctuary, not his holiness. Kwa nini the way of the Lord is in his sanctuary? Kwa nini njia ya Bwana i katika patakatifu? Na unajua anachokisema pale mtungaji na mwimbaji wa wimbo anasema, do you want to reach God? Go into the sanctuary. Then you can meet him. There is no any other place where you can meet him. Find God in his sanctuary. Ndio njia ya Bwana hiyo, iko katika patakatifu pake. Na ndio maana nasikia Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa nini anasema yeye ndiye njia? Why? Unapozungumzia patakatifu, na mchungaji Nasibu amezungumzia kuna watu ambao wanasema hakuna patakatifu mbinguni. Wafuga minyoo. Yaani kama wanasema there is no dwelling place of God in heaven. Ni hatari kweli. Hatari mno. So Anaturudisha kwenye huduma za patakatifu. Katika vile vitabu vitano alivyoandika Musa vya Torati, ukiacha kile cha kwanza alichoandika akiwa anachunga bado kondoo cha Ayubu, kwa sababu Ayubu ndio kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa katika Biblia. And that book is about the great controversy. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Ayubu ujue kwa nini Mungu aliona cha kwanza kureveal ni great controversy. The book of Job. Kabla hajaandika hata kitabu cha Genesis, that was the first book written by Moses. Anapoitwa sasa njiani ndipo unaona Mungu anamuongoza kuandika Genesis to Deuteronomy. Lakini hizo ndio zinaitwa Torah. Kwa nini hakitaanza cha kwanza? Kwa sababu kwenye arrangement katika Hebrew Bible haiwezi kuwa upande wa Torah, inakuwa kwenye upande wa writings, Ketuvim. Kwa hiyo inaanza Torah and then inakuja Nevi'im and then Ketuvim. So the Torah, the prophets and the writings. Na kwa nini wamefanya hivyo? Wanafahamu vizuri tu. Kwa hiyo ni arrangement inayoandikwa pale. Kwa hiyo ndio maana inapozungumzia Torah, ile ndio wanasema that is the base of God's revelation. Na ndio maana unaona Torah, kila nabii aliyefuata ana take people's mind to the Torah. Ambia ikumbukeni Torati. Mpaka hata nabii wa mwisho nani Malaki anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Torati hiyo ilikuwa ndio the foundation of God's revelation. Kwa hiyo hata nabii aliyekuja alikuwa anapimwa na Torati. What God said through the works of Moses. That was the book. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni Zaburi ikiwa ya kwanza, kwa sababu inakuwa kwenye vitabu vya writings. Wanazungumzia upande wa namna vilivyoandikwa, kama ushairi kama nini, ni tofauti na Torati. Torati ina namna yake, style yake tofauti na ina makusudi yake. So inakurudisha hiyo njia ya Bwana katika patakatifu, inakurudisha kwenye Torati, 5 books of Moses, ambayo the first and the second zinakuwa Genesis and Exodus, and then the fifth and the fourth unaona ni Numbers and Deuteronomy. Then the center, at the center you have the book of Leviticus. Sasa sikiliza, why in the center? Leviticus ukisoma hauoni kama inahamasisha kusoma, but it is the book which is the gospel in its embryo. Why Leviticus is it's all concerned with salvation. Very clear. Na utaona kwenye New Testament ambayo ina expound hii Leviticus ni kitabu cha Hebrews. So hii kitabu cha Walawi kiko katikati katika vitabu vitano vya Moses, at the center, kwa sababu ndio inazungumzia how can we approach God? How can we go in the presence of God? It's the book of Leviticus. That's the first part of the book. Chapter 1 to 16 is all about how can man go in the presence of God. And then from 17 chapters to 27, it is all about how can man stand in the presence of God. Nieleze kidogo maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Sura ya kwanza mpaka ya 16 utakuta sacrifices, kafara. Utakuta habari ya instructions, the laws concerning defilement and sacredness and cleansing. Unaziona kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 16, ambayo ya 16 inamalizia na Yom Kippur, the Day of Atonement, ambayo ni neno la Kiingereza ambayo ni maneno mawili, at one ment, not twice, once, ambayo ndio climax ya how People can go into the presence of God. Ndio nasema hawezi kwenda hivi hivi, aende na chenye uhai, aende na kafara mbele za Bwana ili apate kukubalika. How anakubalikaje? Lazima kafara ifanyike, lazima aungame juu yake ili aweze kukubalika, aweze kusamehewa dhambi zake. Na unaiona hizo sura ya kwanza ya Walawi, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nenda mpaka ya 16 ambayo ni siku inayofanyika mara moja, ambayo ni Yom Kippur, siku ya upatanisho, ambayo inamalizia hii section, how to go in the presence of God. Na unaendaje? You go for cleansing. Cleansing maana yake nini? To be made holy. Unasikia unamapproach Mungu for what? Nifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Unaona Exodus 25 and verse 8 and 9. Nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Sasa anakaaje kati yao? Ndio unaona sasa kuanzia Exodus hiyo sura ya kuanzia hiyo sura ya 25 mpaka sura ya 40 unaona habari ya vifaa vinavyohusika pale na kisha na huduma, vifaa itakavyotengenezwa kuanzia hema ya nje, chumba cha kwanza, chumba cha pili, vinavyokuwa nje ya chumba cha kwanza, vinavyoingia ndani ya chumba cha kwanza, vinavyoingia chumba cha pili, na namna huduma zinazofanyika anaelezea, na mpaka hii Walawi yote sasa ndio inadili sasa na huduma yenyewe ndani ya sanctuary. Ndani ya sanctuary. Kwa hivyo to be accepted of God, to have his acceptance, to be cleansed, na inashughulika na nini? Defilement, kutakaswa katika unajisi unaotokana na morality, relationship with God. Come before God, come with a bloody thing, come and testify, vindicate yourself, come before him. Na yeye mwenyewe ndiye anayesema namna hii, mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye ninyi. Ndivyo anavyosema yeye mwenyewe. Na utaona hata ile nani kwenye ile Kutoka anapozungumzia 20:18 anaposema takaseni sabato zangu, mimi ndiye Bwana Mungu wenu niwatakasaye mimi. So he is the God who sanctifies. Kwa hiyo anasema njoeni ili niweze kuwatakasa. Kwa hiyo nifanyie patakatifu niweze kuwatakasa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtakatifu. Kwenye Leviticus 19 verse 2, mwambie wana Israeli mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo mtanikaribia kwa damu ili niweze kuwatakasa. Wanatakaswa nini? Unajisi, defilement. Hiyo yote sura ya kwanza mpaka ya 16. Tunaendaje mbele za Mungu? Tunaenda hivi. Kwa nini tunaenda? Ili tuweze kutakaswa na unajisi, ambayo maana yake dhambi. Kwa hivyo wakati hiyo inaeleza njia ya Bwana hii katika utakatifu, na Danieli anasema hatutakula kwa sababu kuna ishu ya dhambi na hatutajitia unajisi. Maana yake sisi tumetakaswa, hatuwezi kujitia unajisi. Sikiliza anachokieleza. Walijua status yao, wametakaswa na hawawezi kujichafua. Wanajua kwa nini. Sikiliza tu vizuri ujue. Angalia jambo hili. The second part of this book, Leviticus, kuanzia sura ile ya 17 mpaka 27 inazungumzia how can we stand before God. Zile za kwanza, how to go before his presence. Hizi sura zinazomalizia unaishije mbele yake. Anachozungumzia nini? Maana yake how can you keep your status before God? Which status? Living a life worthy living. Au kwa lugha nyingine, unawezaje kudumu Kuwa mtakatifu, to maintain the status. You come here. Kama ndio hivi sasa ninakuja hapa, ni Mungu hapa. Sasa ninakuja natembea. Hebu njooni watu wawili, njooni tu hapa watu wawili. Watu wawili. Njoo. Simama hapa. This is the way now to the sanctuary. Kama huu ndio mlango ulioko upande wa east, ambao unaingia kwenye sanctuary. Na assume kwamba Bwana yuko hapa. Na wanakuja katika huduma mbalimbali za utakaso. Kwa hiyo wanapokuja kama wote wana represent sisi wote ni wa dhambi. Sasa wanapokuja, njoeni, njoeni, njoeni. Kwa sababu sanctuary ilikuwa inafanya kazi ya kucleanse. It's God who cleanses. Mimi ndimi niwatakasaye ninyi. Ndivyo utaangalia Old Testament ikielezea the sanctifier is God. Kwa hiyo ina maana wanapokuja in the sanctuary ni kwa sababu watakaswe. Na wanatakaswa sio na priest, God himself. Kwa hiyo wakifika hapa, the mistake that we normally do, hapo wamefika, dhambi zao zote wameacha, zimesamehewa. Makosa tunayoyafanya ni haya. Njoo rafiki, tunatoka. Na unajua kwa nini rahisi kufikiri hivyo? Kwa sababu Waisraeli walipokuwa wanakuja, akishafanya ile huduma kuhani, na unajua ile damu ilikuwa inaishia kwenye madhabahu, ni damu ya kiongozi, civil leader, ilikuwa ni mnyama yule anayewasilisha civil leader, lakini aliyekuwa akisha kiongozi religious leader, the priest, ama alikuwa a king, ndio iliyokuwa inaingia chumba cha kwanza kwenye pazia. The rest citizens ilikuwa inaishia kwenye madhabahu. Sasa yule ndipo anakuja anapakwa mafuta kwenye paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, halafu anaondoka. Sasa kwa kuwa unaona huyo anaondoka anarudi nyumbani, watu unaposoma unaona kumbe unapotakaswa dhambi zako umeziweka hapo, sasa unaondoka. No, hapana. Maana yake unapotakaswa, hii maana yake unaishi mbele zake. Angalia jambo hili vizuri. Mnakumbuka alivyomwambia yule kiwete katika kile kibirika la kutibuliwa maji lile kwenye ile Yohana 5 na ile aya ya 14, akasema angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Now maintain your status before me. Hiyo ndio inazungumzia kuanzia sura ya 17 hadi 27. How can you keep your status clean, clear, maintain your position? Kwa sababu umekuja, Bwana amekutakasa. Unapoenda nyumbani usitende dhambi tena. Lakini hata ukienda kwenye Yohana sura ya 11, halafu angalia aya ya 11 ambapo Yesu anamwambia yule mwanamke, wako wapi waliokushtaki? Ambao alisema amefumaniwa katika uzinaa. Akasema hawapo hata mmoja. Yesu akasema na mimi sitakuhukumu, ila akasema enenda zako usitende dhambi tena. Hakuna forgiveness inayo encourage sinning again. Go and sin no more. Leo usipojua nikisamehewa, unaona ni another opportunity to sin and come back again. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Our status ni hii, tumetakaswa. Danieli na wale vijana watatu wametakaswa, hawawezi kutenda dhambi tena. That's the Old Testament understanding. We are sanctified that we may not sin again. So maana yake, how do you stay before God? Because if we sin, that means we are taken away from God.
To be taken away from God is to separate ourselves from God. We disconnected from the source of our life. And we are condemned, guilty, and the wage of sin is death. Kwa hivyo anaposema ni nini? Unaposema tunamwendea Mungu, maana yake you remain in his presence. How do you remain there? When you maintain your status. To be taken as a captive to Babylonian country or nation or empire, sio wametoka kwenye uso wa Mungu. Hapana, wako mbele za Bwana kwa sababu ya wame maintain status yao. Hatutajinajisi, kwa sababu tukijinajisi tunahama kutoka mbele zake. Zile maili zote walizoenda Babeli hazijawafanya watoke mbele za uso wake. Na ndio maana baadhi ya vijana ambao wanafunga harusi zao kanisani wanakuwa wanaonekana watakatifu, wakienda kwenye ukumbi wanasema we are not in the church. DJ, hatuko kanisani, hapa ni kujiachia. Na ngoja niwaambie kwa sababu they are really foolish. They don't know that we must maintain our status before God. Whatever we do, whether we eat or we drink, we must do for his glory. Ndivyo amesema hivyo kwenye Corinthians 10:31. Lolote mnalofanya fanyeni kwa utukufu wa Bwana. Halafu watu wanasema hatuko kwenye kanisa leo, tumeshatoka kule. Sasa kule ni changanyikeni. Changanyikeni kabisa. Yaani utaona kama kuna Wakristo hapa na ni vijana uliowaona wanakuwa pale wanaitwa maids na nini, unafikiri wa maana sio chochote. Wengine viongozi wa kanisa hakuna chochote saa hiyo, wamejiarishia kabisa. Halafu anasema leo ni kufurahi. Jana tuliangalia furaha sio hiyo. Kufanya mapenzi ya Bwana ndiyo furaha yetu. Hiyo sio furaha, hiyo ni uasi. Huo ni uasi, sio furaha. Eti leo ni siku yako Bwana, hata ujiachie. Oh, ile ni siku ya Bwana au ni ya kwako? Ndoa ni ya kwako kweli? Kwa hiyo ulikuja mbele za Bwana kufanyaje? Unataka umtumie Bwana? Na ndio maana zitazidi kuharibika kwa sababu we define. Hazitasimama. Lazima watoe machozi ya kutosha. Huwezi ukakiki the bucket. Yaani unajua, ngoja nieleze kitu cha pekee hapa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Wala sio kitu ya kusema ninaenda halafu baadaye nakuja kufanya hivi. Na waelezeni msikie leo, na yeyote anayesikia kupitia mitandao ya kijamii, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mfanyie jeuri. Umetembea vizuri katika uhusiano wako, umekuwa mwaminifu, umeenda mbele za Bwana, umefunga ndoa yako, Bwana ameitakasa, amefanya hiki, ameipa kibali, halafu unatoka kule unamuondoa Bwana, unaruhusu Dagoni, unaruhusu Mariduku, halafu watu wanacheza eti kwa jina la furaha, na wewe ni bwana harusi na wewe ni bibi harusi, eti umevaa suti, uko ndani ya shera, watu wanachafua Mungu wako kiasi hicho. Why don't you go out? Nitafanyaje? Mimi kwani bwana harusi? Wewe sikiliza ndugu zangu, kama hauna backbone, huwezi ukaruhusu baba yako anakuchafulia Mungu yani imani yako inachafua kiasi, na wewe upo tu unasema nitafanyaje? Ita MC, ita mwambie hatukubaliana namna hii. Ukiona hawaelewi, mwambie yule mwenyekiti wako wa kamati, put this man off. Kama ni habari ya DJ, weka off habari ya nani. Simama, shika mic. It is your Father's glory in heaven. It is the time to test your faith. Hii Ni kwa ajili ya Mungu wangu, na mimi namcha Bwana, na kwa sababu mimi ndo nimewaita. Ikiwa huyo hao watu wanyamaze, weka kila kitu down, zima kila kitu hapo, halafu endelea vizuri, Yesu ndiye atukuzwe hapa. Lakini unakuwa kama bubu zezeta. Kijana wapi watukasa huyo? Hopeless, foolish. Halafu nasema tunashukuru Bwana, nendeni mkaanze maisha. Maisha yapi wanaweza kuanza hawa? Hawataenda popote, watatoka machozi mpaka washangae. Nawaambieni, mnendeni mkafanye huo ujinga, mtakumbuka, because you will reap what you sow. Nenda mfanye, ila ujue utavuna tu. Lazima uvune. Na usiniambie mbona hata wachungaji. Sikiliza, hili ni swala la kwako na Mungu wako. Maana huwezi kujua hata wachungaji wanavyovuna walichopanda. This has to cut across. Sin is contagious. We know our position is very dangerous. When we sin, we leave a fake example and we meet down. That's why ndio maana hofu inakuwa nyingi. Na hiyo ndio vituko hivyo. Nawaambieni, tuko hapa Iringa, Dodoma, Dar es Salaam na wapi, ndio maana harusi zetu za kishetani hujawahi weza kuona, ujinga kabisa. Hatuwezi kutoka kabla jua lijazama, lazima twende mpaka usiku wa manane. Halafu naona nasema mnatukasa. A call to stand firm in faith. Hili sio kibwagizo. Vinginevyo tunapoteza muda hapa. Tunapoteza muda. Hata kama itatakaswa na uongozi wa kanisa, itawekewa hivi na vile, ni vizuri ujue wowote unalolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujifurahisha katika anasa na dhambi. Na najua kwa sisi tunafanya vile, tuna mahusiano nao. Sio mahusiano, ni habari ya kipato. Tunafanya sherehe kuwa kama ndiyo business. Tunapumulia juu juu kwa sababu ya zawadi zao. Wewe, Mungu anaweza, ukiwa mwaminifu utapata hela zako, sio za hawa wanaotaka kuharibu jina la Bwana Mungu wako. Kama ni zawadi zao, acha warudi nazo. Wewe utapata ya kwako. Ukiona hawaelewi, chukua bibi harusi wako, mwambie natoka kidogo hapa, namsindikiza. Ita dereva, ingia ndani ya gari. Waache waendelee wajinga hawa. Hawa sema, oh, umetufanyia vibaya, umetuaibisha. Afadhali niwaibishe ninyi kuliko jina la Mungu wangu. You have a right answer to tell them. Lakini kama unataka bidhaa zao, ndio maana unataka upande hama na hauna hata basikeli. Ndio maana muone kanisa la muhimu leo mpaka muende kwenye ukumbi. Lakini mkifa wanataka mletwe kanisani. Kanganyiko tupu. Uletwe kanisani ili uone na kina bibi na kina babu na watoto ukiwa kwenye jeneza. Wakati wa kuoa na kuolewa hukutaka hata watoto waone, hata wazee ndani ya kanisa waone, wale ambao ni company kwenda juu mbinguni. You put them off. Alafu unatoa kadi kwa baadhi ya watu. Foolishness. Niliwaambia hivi, fanya utakachofanya, I have to speak. Mpaka nitakapokaa kimya kwenye jeneza. Nikifika hapa siangalii ni nani anasikiliza na anaheshimiwa kiasi gani na ametokea wapi. I don't care. Kwa sababu nisipozungumza itakula kwangu. I know very clear. Una kanisa lina eneo vizuri la kufanya sherehe, ikafanyikia pale pale kanisani, watu wakafurahi. Lakini leo sherehe ni kipato. Mimi ninawaelezeni mchana peupe.
Na familia yangu wanaelewa na nilieleza ni kwa nini. Na sisi ndio wa kuwaeleza watu waweze kujua. So we start in the presence of God and then we quit from the presence of God. Daniel anasema hatutatoka mbele za Bwana. Sisi tumetakaswa, tuko mbele za Bwana, hatuwezi kudefile. We are in Babylon, but we are not in Babylon. We are in the presence of God. We cannot defile. Ndio maana wale ambao wanaacha kula hiki na kile kwa sababu ya afya njema, the message of health reform is not about good health, it's about spiritual life. Naomba sikiza vizuri. Yaani mtu anaposema Danieli alikula tu mtama. By the way, ile neno, ile Hebrew word inamaanisha a seed bearing plant. Inaweza kuwa vitu vinavyotokana na mbegu mbegu. Kwa hiyo sema tujaribu sisi kwa hiki. Maana yake nini wanafanya? Usije ukafikiri kwamba inaleta afya. Huwezi kujeopardize your health within 10 days. Nisikilize vizuri. Unaweza uka misunderstood Daniel na wenzake. Issue, huwezi ukaboresha afya kwa siku 10. Nitakueleza sasa hivi mchana uweze kuelewa. The issue was not about his health for 10 days. No, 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 no. Na so, anatoa kitu cha ajabu sana. Ngoja utaeleza kidogo hapo. Kwa hiyo tunapokuwa tumekuja mbele za Bwana, tunabaki kwake. Tuko ndani ya basi, tuko kwa pamoja na yeye. Sio unasafiri umekodolea pita move za kwenye mabasi mule, halafu ukifika Songea na mshukuru Mungu nimefika salama. Hujafika salama. Kwa sababu tunatafsiri kufika salama ni gari haijapinduka, halafu hujachubuka. Unazungumzia physical. Maisha yako ya kiroho yamegongwa gongwa safari nzima. Makodo wa macho tu hivi kwenye move. Huyo. Huyo huyo. Umemuona? Yaani njia nzima wewe, yaani umeharibika mno, una ajali za kufa mtu. Ila hakuna damu inayovuja, but the heart is bent. Kwa hiyo ina maana vijana mpaka wanashikwa, wanapelekwa njiani kote, walihakikisha wanasafiri mbele za Bwana. Wamefika kule in the presence of God. Wenyewe wanafikiri wako mbele ya Nebukadnezar. Never. Na angalia ile lugha ya Elia pia alipokuwa kwa Ahabu, akasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ninayesimama mbele zake. Hasemi ya kwamba ninasimama mbele yako wewe mfalme Ahabu na Yezebeli na majeshi. No, I'm standing before God, not before you. Because to stand in Hebrew word is to serve him. I'm not serving you. I serve the God whom you are not serving him. And I have chosen to serve God, not leaders of this world, not leaders of this church. I have to serve the living God. That was the stand of Elijah, the prophet. Shida ya kutumikia watu ni mbaya. Because you have to please them. Pleasing people, that means denying your God. Mambo ya kupendezesha wanadamu na kukanyaga ukweli ndicho kinachotusumbua. Tunakomaa kupendezwa kwa watu. Watu hawatukubali, watu wanatuonaje? Tunakanyaga kiasi hicho. Kuna kijana mmoja ambaye walifanyaga hivyo uchumba, wakapeana maelekezo kila kitu. Kwenda siku hiyo kwenda kufunga ndoa, akaanzia nyumbani kwao, akakuta amebandika hiki, amebandika hiki, amebandika hiki. Kila mahali amejaradia. Alikuwa na rafiki zake na yule best man. Akamwambia umekuwaje? Akasema unajua shangazi, sijui nani alisema leo siku yako, usiwe mshamba. Akasema lakini si tulizungumza wewe. Ulionekana mtu mwema sana. Na tukakubaliana maisha yetu yanakuwa siku zote mbele za Bwana. Kwa nini umeruhusu hicho? Hana jibu. Akamwambia I'm very sorry. Kwa muda huo wote leo ilikuwa ni siku yetu ya kuunganishwa na Mungu, ila nimeheshimu uchaguzi wako. Endelea na ratiba nyingine, hakuna ndoa.
Alirudi kanisani akamwambia mchungaji, "Pastor, hakuna ndoa leo." Aka-explain. Kama anaweza kubetray Mungu wake wakati huu, wewe ni nani baadaye? Wewe utakuwa nani? Nilichumbia dada mmoja ambaye sikuweza kumuoa kwa sababu fulani. Zimebaki dakika chache ili sasa niseme huyu ni mchumba, nimintroduce kwa familia yetu. Nikagundua ya kwamba yeye ni adui na familia yao. Baba na mama walishafariki akiwa mdogo, na yeye ndio mkubwa kwao. Ana wadogo zake ni mkubwa. Hana mawasiliano na baba wadogo, baba wakubwa, kila shangazi na nani. Nilipomuuliza akasema, unajua inaonekana walihusika na kifo cha wazazi. Umejuaje? Maana wamekufa akiwa yeye mdogo pia asingeweza kujua yote. Amesimuliwa. Nikamwambia sawa, huenda walikusimulia tofauti, lakini hata kama ingekuwa ni kweli, Christianity means forgiveness. Kama tutaishi hivyo hivi, ndoa yetu itakuwaje? Ina maana hatuwezi kwenda kwenu, wala kwenu hawatakuja kwetu. Sasa hiyo ndoa itakuwaje? Kwa hiyo nilipomueleza haya mambo mawili, kama Christian lazima tusamehe, lakini pia hatuwezi kuwa na ndoa ambayo ni upande wetu tu, huko hakuna. Kwa hiyo baada ya mazungumzo tukakubaliana ndani ya miezi mitatu aende atoe msamaha. Akakubali. By then nilikuwa Morogoro miaka 90 na kitu. Tukakubaliana. Mimi nikaenda zangu. Baada ya miezi mitatu tulikutana. Namuuliza mwenzangu, vipi? Kimya. Ulifanikiwa kwenda? Quiet. Labda kuna mpango zaidi ya hapo, haelezi. Akasema huyu atanitia kitanzi. Maana yake kama hawezi kusamehe ndugu wa baba yake, who I am I? Huyu nikimkosea hata samehe. Moja, mbili, kama anaitwa Mkristo na hawezi kusamehe, huyu ni mpagani. Timua. Nilitimua mpaka leo hii. Nimwambia niwie radhi kwa muda wote tuliokuwa tunafanya katika mahusiano, ili baadaye sasa tukonfamu kwa wazazi kwamba uwe uchumba. Lakini katika hili hauna namna utakachofanya, na unieleze labda ulikwama kwa hiki na kile, na useme una mpango gani. Nimeheshimu maamuzi yako. Uhusiano wetu utaishia hapa. Ninazungumza ambacho nilizungumza straight. Lakini nikamwambia bado una nafasi ya kusamehe. Ukichagua utasamehe. Ukirudi Kalvari kama Mkristo utahitaji ufanye hicho kitu, na Mungu atakujalia mwanamume mwingine. Baada ya miaka 4 nilikuja kusikia ameolewa na si Mwadventista. Usi-undermine signals. Kwa hiyo dhambi inawekwa hapa. Yesu anatuambia go and sin no more. John 5:14 and John 11 and verse John 8:11. Sin no more. Forgiveness maana yake let sin go. Not you. Sin. It is sin that should be allowed to go. Not us. Us will remain before him, but the sin, let it go. Sin no more. Kwa hiyo wakati anasema sisi hatutajitia unajisi, maana yake Mungu amekwisha ondoa dhambi. Hatuwezi kutia unajisi tena. Why? Because we cannot cleanse ourselves. Our duty Is to keep ourselves pure before him by the help of his Holy Spirit. We maintain our status because cleansing is beyond our reach. We can never sanctify ourselves. It is God. Ndio maana kutenda dhambi ni kubaya, kwa sababu kutakaswa hakuko ndani yetu. Ndio maana anaeleza juu ya jambo hili. Anaeleza. So to come to God is to have forgiveness. Now forgiveness means let sin go, not us. It is sin. So when we come to God, that means we put down. It is God who cleanses us. That means he forgets. Kwa maana ya kwamba anatoa mbele za uso wake dhambi, lakini sisi tunabaki mbele za uso wake. Hii ya kusema nikienda kufanya dhambi itarudi tena, Biblia inatuoni kwenye ile Numbers 15 mpaka 15, sura ya 15 na ile aya 26 hadi 31 inasema dhambi zote ambazo Mungu alikuwa anasamehe ni zile ambazo sio za makusudi. There is no sacrifice for intentional sins. Hiyo ni Numbers 15 mstari wa 26 mpaka 31. Intentional sin, willful sin, dhambi za kupanga, dhambi za kuplani, dhambi za makusudi. In the Old Testament hapakuwepo na kafara. It's very dangerous to plan to sin because God is forgiving. It's very dangerous kwa sababu katika Agano la Kale Lot, dhambi ya makusudi haikuwa na utakaso. Mungu hawezi takasa dhambi ya makusudi. Daniel na wenzake walijua to cleanse is not our duty. It is God who cleanses. Kwa hiyo tukijinajisi maana yake ni kusema tuna uwezo wa kujisafisha. Wewe ni mtoto na mimi ni mtoto, siwezi kucheza na tope. Mama anasema mtoto usicheze na tope, maana anajua huwezi kujiogesha. Ni yeye ndiye anayeweza kutuogesha. Ndicho anachokieleza, usitende dhambi kwa sababu huwezi kujisafisha. Kwa nini tunaiona dhambi kama rahisi? Ni kwa sababu tunadhani we can do that. But Daniel na wenzake walijua hatuwezi kujisafisha. How can we do that? La pili, wanaeleza vizuri, tunapotakaswa ni dhambi zinaondoka, tunabaki mbele zake, hatuwezi kujichafua tena. Hey, as sinners, we cannot defile ourselves. That is Old Testament. Na utaiona kwenye Hebrews 6. Kwenye Hebrews 6 verses 4 to 6 anasema wale waliokwisha kupewa nuru wakaonja neno zuri la Bwana, wakawapata Roho Mtakatifu, wakazionja nguvu za Mungu zinazokuja, wakaanguka baada ya hayo. Haifai kuwafanya upya tena hata wakatubu, maana wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Hebrews 6. Yaani mtu anaposema Mungu anasamehe, yani hata 70 mara 70, you don't know what you are speaking. Kwa hiyo mtu anaenda anafanya dhambi, eti anakuja kusamehe. Waebrania inasema sikiliza, hakuna jeuri mbaya kama hiyo. Eti mtu anajua ukweli halafu anatenda dhambi. Anasema sikiliza, kila anayetenda dhambi akijua alichokuplani, mpaka unaweka na mazingira, unaweka na mipango, anasema ni jeuri dhidi ya Yesu Kristo. Ni kusema hivi, kifo chako cha kwanza hakikutosha, come back again through in the manger of Bethlehem, let it be incarnated again. Let's now grow up into any kind of dimensions. Let's now go to the wilderness, meet at Satan again, come over from there to Galilee, then from Galilee to Elevate and there, teach again, preach again, do healing and whatever. Then let's go. Let's go where? Let's go to Gethsemane and then pray there, fall down again, and then to the chain. Let's go to Pilate. Let's go to King Herod. Let's go to the high priest, and then go to the Pilate again. Let's go to Calvary. You are death in the first place. It is not enough for me. So sinning is to kill Jesus twice. Biblia inasema hiyo ni jeuri, ni kumsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Hiyo ni Hebrews 6 and verse 4 to 6. Huu ujasiri tunaupata wapi sisi? Kana kwamba itoshe, akaenda akarudia Hebrews 10 Kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 31 akasema kama mtu akitenda dhambi kwa makusudi haibaki kuwa kafara again. No. There is no sacrifice for intentional sin, for willful sin. There is no forgiveness. Badala yake anasemaje? Ni jambo la kutisha. Aya 31, mtu kuanguka katika mikono ya Mungu is a terrible thing. Ndio maana wale vijana waliazimu, kwa sababu alishatakaswa na hawawezi kujitakasa. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi yao ni ku keep their status before God by the help of the Holy Spirit. Huu mzaa tunasema tunaenda kwa Bwana, tunatoka tunatenda dhambi, tunarudi tena, ndio tunadhani ndio yenyewe. Biblia inachofundisha, tukisamehewa, go and sin no more. Usisahau ndugu zangu, Yesu hajabadilika. Kama alimwambia yule kiwete hivyo na akamwambia yule Mariamu namna hiyo, anamaanisha hivyo hivyo. Anamaanisha hivyo hivyo. Hatufanyi kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake. That grace is what it transforms us. It empowers us to live life worth living. Ni mpaka tujue kwa nini wale vijana walikataa. Walijua wanakanyaga nyaya nyekundu, itakuwa ni mzamu mkubwa mno kufanya wanachotaka kufanya. Kwa hiyo walisema, we better die in the hand of your king, not kuanguka mikononi mwa Mungu wetu. It's a terrible thing. Hawakuwa na option. Ndipo akasema, put us and our faith in God into the test. Now as I'm concluding now, sikiza vizuri. Now listen sasa. Put us and our faith in God into test for 10 days. Hapa ndipo angalia vizuri ile neno test us linaitwa nasa in Hebrew. There are several Hebrew words for test or trial. Ndio hilo neno ambalo alimwambia Ibrahimu kwenye Mwanzo 22, akamjaribu Ibrahimu. It is nasa. Ndio neno ambalo anasema kwa Waisraeli, mmenijaribu mara 10 hizi kwenye Numbers 14 and verse 22. Mmenijaribu mara 10. Nasa. Nini maana ya kujaribu? Proof. Prove it. Kwa nini upande wa Mungu? Kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa. You cannot apply nasa in relation with God. God cannot be put into test. Sikiza vizuri hapa. But he tests people. Why? To improve them, to make them strong, to be pure as gold. So he has to test us. Kwa hiyo anasema, akamwambia, listen Ashpenaz, put us and our faith in God into test. Maana yake nini? Sikiza Ashpenaz, we are sure what we are speaking. We know our God is living. Now it is the time to test us and our faith in Jehovah. Weka uone. 10 days. 10 days maana yake haziharibu afya ya kina Danieli, haziwezi kubadilisha wala haziwezi kuharibu reputation ya Ashpenaz. But why? Ile ni lugha ya testing moments. Ndio maana unaona 10 what? Plagues in the land of Egypt. Ngoja kidogo, subiri. Ndio unaona unapoenda yale mapigo kwenye Revelation 16. Why number 10? Why? Ndio unaona hapa anasema Numbers 14:22, anasema mmenijaribu mara 10. Why 10 times? Ile ni language. Language of comparisons. When you try things, sio kwamba atakuwa ameshanenepa, lakini the issue was not the working of the food in them. The issue was the working of faith in God. So they were now challenging themselves and their faith to Ashpenaz. This ourselves. We put ourselves in test and our faith in God. Bring, leta hiyo kitu.
Sasa tukueleza ya kwamba we know what we are speaking. Put ourselves and our faith into test. This is the call. The call to stand is to test ourselves. When we are in a corner, things are not going smoothly, don't cry. You have that option. The first option is make up your mind. Commit yourselves. But the second stage is, if things go worse, there is another option. Allow yourself, allow your faith in God to be put into test. Let it prove. That is the stage where we don't want to go. Ikifika hapo mitihani ni siku ya Sabato na kwamba nini? You see, be clear. Narudia, ujumbe wa afya sio swala la afya ya mwili. Ili uishi miaka mingi hutatoboa 80. Wale wote wanaofanya matengenezo ya lishe kwa ajenda ya kuishi miaka mingi wanatwanga maji kwenye kinu. That is not the message. Kwa sababu issue ya afya inahusu habari ya spiritual. Taizungumza jioni. Kwa hivyo hawa vijana, issue ya hapa ni ya kiroho. Tujaribu siku 10 hapa hakuna chakula chochote cha maharage wala cha matunda kitakachopendeza nyuso zao ndani ya siku 10. Nothing. It was about themselves and their faith in God on the balance. And that was a very courageous request. Ilikuwa ni ombi zito la kijasiri. Ndio maana Ashpenaz anasema, I fear my Lord King Nebuchadnezzar. Kwa nini? Daniel himself was aware. Biblia inaeleza katika Yeremia 29 aya 22 anasema aliona Sedekia Nebuchadnezzar aliwaroast. That's Jeremiah 29 and verse 22. He roasted them. Yani usicheze na Nebuchadnezzar, aliwaroast wafalme wa Yuda. Aliwachoma. Na haitoshi, Jeremiah 39 verses 6 to 7 anasema ya kwamba aliwaua watoto wa mfalme Zedekiah, choma hao watu, uwa toboa macho ya mfalme, toa macho akiwa hai. Kwanza aliona watoto wake wanauawa, hawa princess wanauawa mbele ya macho yake, halafu katoa macho, hakuna ganzi, chokonoa jicho, toa, toa na hili toa, halafu kifo kikaja. Nebuchadnezzar was not a simple guy. Ndio maana Ashpenaz alijua, you are endangering my neck because I know Nebuchadnezzar. Daniel akasema listen, hakuambia ya kwamba tusipokuwa hivyo basi tutarudi tule. Never, hakurecommend hicho, ila anajua this is the right time to put my faith into test. So I call to stand firm. The second stage, when you determine, that's another thing. But when you put yourself and your faith in God into test. Ndio maana ile anayezungumza kwenye Malaki 3:10, mkanijaribu asema Bwana, lile neno sio nasaa, ni bakan. Bakan. Bakan maana yake let people prove that I exist. When you give tithe and offering, you testify to the world God is the source of life, is a sustainer. He lives. Watu wanafikiri ukitoa upate hela. Utoaji unaueleza ulimwengu Mungu anaishi. That is bakan. Ndio anayotaka tufanye, sio nasaa. When you want to test God, that means Mungu naye ana upungufu. Kwa hiyo unasema namjaribu Mungu. Never. Ndio maana nasema how can you put me into test? Kwa sababu mimi niko complete. I'm good and always good. Nothing adds goodness to me. I remain good even without your presence. God is good and his goodness endures forever. Ndio maana usipofanya lolote zuri, usipofanya lolote baya, haubadilishi the goodness of God. Man, inferior creature, can never add any goodness to God. You cannot prove God. Huwezi kumfanya afae. You cannot nasa God, but you can back him.
The way you put yourself before the world, testify your God lives. This is the call. That's why the word can persist, pursue you, but determine. And there is another stage. Allow yourself and your faith in God to be put on faith. It is you and me. Mchungaji Lupakiso Mwakaswesi ataomba kwa ajili yetu. Pasa karibu. Ikiwa unahitaji mchana huu wa leo, kuna mahala ambako wakati wa kuprove what we call faith, pengine ndipo tulinywea kabisa. Lakini moyoni mwako unaona kumbe that is another door. That's another option. Help my unbelief. Kama Mungu nisaidie kutokuamini kwangu, kumbe nilipaswa imani ingie kwenye jaribu. Kwa sababu nikishajaribiwa, Biblia inasema nitatoka kama dhahabu. Simama pale ulipo. Nitatoka kama dhahabu.
Tuombe. Mungu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, tuna sababu nyingi za kutosha kulishukuru jina lako kwa sababu wewe ndiye Mungu muweza, Mungu wa milele, Mungu wa kizazi chote. Hata tumesimama leo ni kwa sababu ya uwezo wako. Asante Mungu wetu kwa kuruhusu maisha yetu kusikia tena habari hizi kwa mara ya pili. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu siku zote kabla hujamwangamiza mwanadamu unatuma kwanza ujumbe. Tunaomba Yesu, maneno haya ambayo mtumishi wako amezungumza nasi, maneno ambayo yanatuongoza kusimama imara, maneno ambayo yanatuongoza ushindi wa dhambi, maneno ambayo yanatuongoza kusimama imara kukutetea wewe hata katika changamoto yoyote, maneno ambayo yanatufundisha kwamba dhambi ni mbaya. Bwana, umesikika sana katika masikio yetu na katika mioyo yetu. Asante kwa kumtumia mtumishi wako ambaye umempatia neno lako, amelizungumza tukilisikiliza. Sasa Yesu, umbariki mtumishi wako. Bado mna siku chache mbele yetu atazungumza nasi. Tunaomba utusamehe pale ambapo tumekwenda kinyume cha mapenzi yako, pale ambapo tulidhani kwamba dhambi iko mara mbili, kumbe dhambi mara moja, na Yesu Kristo amekufa na dhambi imefutwa milele. Maisha ya mwanadamu yamejikuta yakiingia katika dhambi mara kwa mara, tukidhani kwamba mwanzo wa dhambi moja ni mwanzo wa dhambi nyingine. Na hii imedumaza maisha yetu ya Ukristo, tukabakia vile vile. Yesu, tumekuja kwako kwa namna ya pekee. Tunaomba utuinulie uso wako na kutusamehe. Mchana huu tunapokwenda katika mapumziko, tupatie tafakari ya ndani na tukatoe maisha yetu kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Bwana.